Sasa limto lile likahama baada ya miaka mamilioni, maji yale yamebaki pale chini, hajui yaende wapi. Kwa kwenda ni Dar es Salaam. Kwa hiyo nimechukua dhamana ile. Nataka niwahakikishie wakazi wa Dar es Salaam na wabunge wa Dar es Salaam kwamba wacha nilifanyie kazi, tunaamini kabisa tutapata ufumbuzi wa jambo hili mapema inavyowezekana. Maeneo mengine yote ya vijijini tunaendelea na mipango yetu ya maji. World Bank tumechelewa, lakini tusiwalaumu sana. Bila ya pesa bwana, benki yote chungu. Mara fanya hiki, mara fanya hiki, mara fanya hiki, lakini sasa hivi tulipofika si pabaya. Naamini tutakwenda nao vizuri na tunaweza tukamaliza tatizo hili vizuri sana. Sema kidogo juu ya afya kwa sababu wabunge wengi wengi sana wamesemea hili. Na mara nyingine wanapenda sana kusikiliza kipindi kile cha asubuhi. Star TV wanacho kimoja na TBC wanacho kimoja. Jambo Africa na Star TV wanacho. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwasikiliza pale wanachambua kweli kweli bajeti ya ofisi ya waziri mkuu. Na moja eneo ambalo wamelizungumza sana ni vifo kwa ajili ya kina mama na watoto. Hii ni changamoto kubwa kwa serikali. Ni kweli tunajitahidi kujenga zahanati. Kweli tunajitahidi sana kujenga sasa vituo vya afya. Lakini lazima tuongeze kasi. Pate wataalamu zaidi, pate vitendea kazi zaidi. Kweli wakati mwingine kina mama wanakufa mpaka unaumia mwenyewe. Unaumia mwenyewe. Maana mimi amenitokea. Kijiji kimoja cha Inyonga, kilomita karibu 100 na zaidi. Tumeweka radio call. Radio call ikapigwa pale kwamba kuna mgonjwa huku mama ameshindwa kujifungua, njooni mtusaidie. Sasa fikiria gari itoke Mpanda pale, barabara yenyewe ndio ile ambayo Mheshimiwa Spika alikuwa ananiambia jana, ukipata barabara moja kuteremka Sikonge kwenda Inyonga huko alhamdulillah. Wengine hamjaipita ile. Maana wakati mwingine tukisema vibarabara vya lami kwa waziri mkuu mnafikiri kuzuri sana. Ah, wapi? Balaa tupu. Gari lile limetoka pale mpaka Inyonga kwenye kituo cha afya, limefika pale, limemchukua yule mama, wametoka pale kilomita kidogo akawa amefariki. Na mimi nilikuwa jimboni wakati huo. Niliumia sana. Lakini na wakati huo bado nilikuwa TAMISEMI tu. Kwa nataka niwahakikishie hili eneo la vifo vya kina mama na watoto, serikali hii imedhamiria kwa dhati kwa kweli kulifanyia kazi kwa nguvu sana. Ndio maana tumepokea kwa mikono miwili utaratibu wa kugawa vyandarua. Sasa vinalenga familia hizi, mtoto wachanga, mama. Ndio maana tulianza mapema sana utaratibu ule wa kutoa vyandarua kwa vocha ile, bei nafuu, lakini kumsaidia mama. Maana matatizo mengi ni malaria vijijini, so mengi ni miundombinu. Ndio maana tumesema kila kituo cha afya sasa lazima kiwe na sehemu ya upasuaji. Lakini tuna changamoto ya madaktari sasa wa kufanya hiyo kazi. Tuna changamoto ya kuwa na umeme kuwezesha hiyo kazi kufanyika. Lakini ni eneo tunaamini tutajitahidi sana. Naomba radhi sana, naona nimeletewa note hapa nzuri sana, nimesahihishwa kidogo. Nisema Kisijo, Kimbiji, samahani sana. Kimbiji ndio eneo ambalo lina maji.